Hatimaye Peter Msigwa asema shule za bweni zifutwe, kulea watoto ni jukumu la wazazi. Siku chache baada ya Wizara ya Elimu kupiga marufuku shule za bweni kwa wanafunzi wa awali hadi darasa la 4, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Msigwa ameshauri shule za bweni kufutwa kabisa katika shule za msingi pamoja na sekondari. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, nashauri shule za bweni zingefutwa kwa shule za msingi, sekondari na high school, ili jukumu la kulea watoto libaki kwa wazazi, kuepusha watoto wetu kujifunza mambo ya ovu yasiyo na maadili Kiafrika na kwa Tanzania kama mapenzi ya jinsia moja. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Peter Msigwa asema shule za bweni zifutwe, kulea watoto ni jukumu la wazazi. Siku chache baada ya Wizara ya Elimu kupiga marufuku shule za bweni kwa wanafunzi wa awali hadi darasa la 4, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Msigwa ameshauri shule za bweni kufutwa kabisa na shule za msingi pamoja na sekondari. Na taarifa kutoka kwa nchini Afrika ya Kusini, mwanamuziki Costa Titch afariki dunia. Mwanamuziki Costa Titch maarufu ameripotiwa kufariki baada ya kuanguka ghafla jukwaani akitumbuiza katika tamasha la Ultra jijini Johannesburg usiku wa Jumamosi Machi 11 mwaka 2023. Hadi sasa sababu za kuanguka kwa mwanamuziki huyo kutoka Afrika ya Kusini bado hazijajulikana. Costa Titch ametamba na wimbo wake wa amapiano wa Big Flexa aliuachia Disemba mwaka 2021, ambapo hadi Disemba 22 alikuwa ni wimbo wa amapiano ulioangaliwa zaidi kwenye YouTube. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, mwanamuziki Costa Titch afariki dunia. Mwanamuziki maarufu Costa Titch mwenye umri wa miaka 27 ameripotiwa kufariki baada ya kuanguka ghafla jukwani akitumbuiza katika tamasha la Ultra jijini Johannesburg usiku wa Jumamosi Machi 11 mwaka 2023. Na makamu wa rais wa Marekani kufanya ziara nchini Tanzania. Kamala Harris anatarajiwa kuanza ziara Machi 25 hadi Aprili 3 mwaka 2023, akiwa ni kiongozi wa 18 wa juu zaidi kutembelea bara la Afrika kutoka katika serikali ya Rais Joe Biden. Pia atatembelea katika nchi za Afrika ambazo ni Ghana pamoja na Zambia. Inasemekana ziara ya Harris ni ya kuandaa mazingira ya ziara kubwa zaidi ya Rais Joe Biden, ikiwa ni ahadi aliyotoa kwenye mkutano wa viongozi Marekani wa Afrika huko Washington DC Disemba mwaka 2022. Marekani imeanza mchakato wa kuongeza uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara na nchi za Afrika baada ya mahasimu wake Russia pamoja na China kuendelea kupata uungwaji mkono zaidi kutoka katika bara la Afrika. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Makamu wa rais wa Marekani kufanya ziara nchini Tanzania, Kamala Harris anatarajiwa kuanza ziara Machi 25 hadi Aprili 3 mwaka 2023, akiwa ni kiongozi wa 18 wa juu zaidi kutembelea bara la Afrika kutoka katika serikali ya Rais Joe Biden. Pia atatembelea katika nchi za Ghana pamoja na Zambia. Na taarifa kutoka huko jijini Mbeya, mkuu wa mkoa aagiza polisi kukamata waganga kwa kupiga ramli pamoja na wachonganishi katika jamii. Hatua hiyo imetakiwa kuchukuliwa kisha watuhumiwa wafikishwe mahakamani akidai wamekuwa chanzo cha matukio mengi ya mauaji yatokanayo na imani potofu za kishirikina. Aidha, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amewataka makamanda wa polisi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Mbeya, Iringa, Njombe, Rukwa pamoja na Songwe kushirikiana kuzuia na kudhibiti biashara haramu ya wasafirishaji binadamu katika mikoa hiyo. Pia amebainisha ili kukabiliana na uingizaji na usambaaji wa noti bandia katika mzunguko wa fedha, mazungumzo yanaendelea na Benki Kuu ili itoe elimu kwa wananchi ya kuwajengea uwezo wa kuzibaini noti bandia. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya aagiza polisi kukamata waganga wapiga ramli chonganishi. Hatua hiyo imetakiwa kuchukuliwa kisha watuhumiwa wafikishwe mahakamani akidai wamekuwa chanzo cha matukio mengi ya mauaji yatokanayo na imani potofu za kishirikina. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.